Zaidi ya akina mama 1,000 wamesherehekea siku ya kimataifa ya kina mama ulimwenguni kwa njia ya kipekee baada ya kupokea msaada wa chakula na mavazi kutoka kwa shirika la Ananda Marga Mission mtaani Mountain View.
The difficulty a mother goes through in terms of looking after their children, looking after the community, looking after their spouses, the house. They are the true strength of most people, most families, most communities. So to mothers, a big salute to all of you. We really, really, truly respect you. We really, really are grateful, appreciative for all the hard work you put, all the love you give everyone, and making sure as your children, you're given the best love.
Tunasherehekea siku ya leo, naona tumepewa blanketi, tumepewa cabbage, tumepewa unga, donors wamejitolea. Hawa mama hawana uwezo, unaona tuko hata na watoto wanalia kwa sababu njaa ni nyingi. Kuna wamama hata wenye hawapeleki watoto shuleni. Serikali ikiingilia katikati tunasema ni asante.
Shirika hilo hutoa msaada wa vyakula na mavazi kila mwezi kwa familia zisizobahatika katika jamii, huku shirika hilo likipania kufungua afisi zaidi humu nchini ili kuwafikia Wakenya wengi zaidi wenye mahitaji kama hayo.
For the general election. So we would like to appeal from all the mothers and everyone from the nation that please maintain peace, because if there is peace, there is love. If there is love, we are together, and there is a unity in the society. So we appeal from everyone, please go for peaceful election and make peace, build peace, keep peace, and live in peace.
Shirika hilo limekuwa likitoa msaada wa vyakula na mavazi kwa waathiriwa wa mikasa mbalimbali, na pia tangu kuzuka kwa janga la COVID-19 limekuwa likitoa msaada wa vyakula na mavazi kila mwezi kama njia moja ya kukumbuka jamii, lakini leo ilikuwa ni spesheli ikiwa ni siku ya kimataifa ya akina mama ulimwenguni.